Ukiingia mle ndani ni soko la kisasa sana na limezingatia mahitaji. Eneo ambalo watafanya biashara za nafaka limejengwa kwa uhitaji wa bidhaa za nafaka. Eneo ambalo linahitaji bidhaa za mboga mboga ama matunda na vitu vingine vya aina hiyo imejengwa kwa kuzingatia mahitaji hayo. Lakini imezingatia store kubwa, imezingatia maduka, imezingatia huduma zingine ambazo zinahitajika katika standardi za masoko ya kisasa. Na hii ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo ndo imekuwa moja ya ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hicho ndicho ambacho kimefanyika katika eneo hili. Ukiliangalia ukafananisha na masoko ya kimataifa, unaona kwamba standard hizo zote zimezingatiwa. Kwa maana hiyo, sisi tuwatakie kila laheri wananchi wa Mwanza watumie vizuri facility hii, na huku tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo itaenda kubadilisha uchumi wa wana Mwanza na inatoa fursa ili waweze kufanya kazi hizo. Nimepitishwa na kwa kweli yale mahitaji yote ya muhimu yamezingatiwa katika soko hili, na umeweza kuona limejengwa kwa kasi sana kama ambavyo taarifa ilitolewa na mkuu wa wilaya na taarifa ilivyotolewa na Mheshimiwa mbunge. Kwa mkandarasi tu akamilishe kwa wakati ili wananchi waweze kuanza kutumia soko hili, na umeona shauku ya wananchi kuanza kutumia soko hili ambalo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewajengea.
Wakati soko hili lipo zamani, watu waliokuwa ndani ya hili soko walikuwa hawazidi 700. Leo watakuwa mara tatu ya idadi iliyotajwa. Hii ni hatua kubwa sana, na ni imani yangu Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara wa aina zote waliokuwepo mwanzo na wapya watapata maeneo kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini matamanio yetu, hili eneo tunatamani liwe kama Kariakoo Dar es Salaam, na unavyoliona kila sehemu watu wanaotesha vyumba, watu wanaotesha majengo, sina shaka ndivyo itakavyokuwa. Nitumie nafasi hii kukushukuru wewe. Unafahamu mradi ulipokuwa unakwama, certificate ikichelewa, nimetembea sana kwenye makorido kukuvizia ili tu ruhusu fedha ziweze kuja, mradi huu uendelee, na hatimaye leo umefika hivi. Tunakushukuru sana na tunakupongeza.